Tayari pia ishawekwa tayari. Kwa hiyo kwa chanzo kikubwa sana kwa wao kuweza kuvuka. Wengi sana wameweza kufa wakijaribu kutanzia hapa kabisa. Leo kuna ibada ile tumbwi ni watu ambao wanaishi katika teknolojia moja mkubwa sana na kizuri. Kila mara wakijaribu mtu kuvuka kwa pale, kama mwanamke kama huyu mwanamke akivuka akifa, basi ni sadaka kama sadaka kuiomba miungu, pokea sadaka ya chumvi. Unaona hawa ni vijana vuke mto kwenda ng'ambo kutafuta chumvi 50. Unaona wanaingia akimwombea Jidi avuke salama. Hiyo ni mipira ya ngozi ya nguruwe akimwombea Jidi aweze kuvuka salama. Katika vijana 50 mmoja kufaulu kuvuka ni kitu cha miujiza sana. Mmoja kavuka katika 50, wala 50. Mungu atubariki. Na yeye atakwenda kutafuta chumvi. Hichi ni kijiji kingine cha hivi na hivi mnavyootesha mtaa, wanalima wenyewe.
你们这样
Ehe, hii ndio alikuwa naitaka chumvi. Basi sawa, chukueni mawe ya thamani. Asema hapana, mara ya kwanza basi zaidi kama hii shena kutosha thamani kwa kwao. Yeye anauza haya mazama za mawe, unaona, ndio anabadilishana kwenye kuku anampa. Hichi ni kijiji kingine kabisa cha shena, mavazi, unaona, wana uwezo mpaka ya zamani sana, mpaka ukuta wa nyumba, mpaka ukuta sana. Watu hao wanaishi vipi hapa? Kwenye mlima Jusi Anja, ndio basi wao, lakini wakiwa hapa enda kumiliki haya, walikuja hawa wanaua watu na mashoka ya mawe yaliyochongwa. Walistukia nini tena? Da. Cheki, wanakuua na wanaenda wake na mali mlizonazo. Hajawahi kuwa na ugomvi na mtu, wanashangaa Jidi wasaidie alikuwa hapa.